Coconut FM unaweza kusubscribe hivyo YouTube, lakini pia kule Instagram cheki kama Coconut FM Zanzibar. Mimi naitwa Dapo na leo nipo Anusol Paradise. Hapa niko na moja kati ya model kutokea hapa Zanzibar ambaye ni namba moja na ndivyo ambavyo anajiita kila siku. Lakini pia juzi kwenye tunzo za Galla Awards alikuwa ni nominees, lakini pia ni miongoni mwa mtu ambaye alitoka Kapa. Tukaamua kuja kupiga naye mastori mawili matatu kwa sababu stories zimekuwa ni mingi sana katika mitandao ya kijamii. Namfuata ili na wewe ujionee yale ambayo atayazungumza kwa siku ya leo. Roy, mambo na shida na Roy. Yes, Roy Brown. Tunaendelea kumsubiria Roy Brown jamani, mjue kama huyu ni namba moja in Zanzibar. Mr. nini aje moment? Kama kawa issue. Good. Habari. Issue inakuwaje?
Shu fresh mwanangu dadi po. Na kama nitimie mpaka huku leo.
Kabisa kabisa. Baada ya kujua kama upo haya maeneo, nikasema nifunge safari nje kupiga naye mastori mawili matatu.
Mimi nakubali sana mwanangu. Kwa nimelala mwanangu, si unajua nimetoka kufanya shooting juzi, nimechoka sana.
Pole sana. Tulishuhudia tunzo za Galla Awards, lakini pia tulikuona nominees kwenye hizi tunzo, lakini mwisho wa siku tumeona umetoka Kapa. Kwanza unajisikiaje kwa hiyo?
Kwanza nafurahi kwa sababu kulikuwa na sheria ambayo wanasema kama hujalipia pesa huwezi kuwa nominee. Lakini mimi sijalipia pesa. Kwa hiyo tayari mimi sio nominee, lakini nikawekwa ndani. Umenipata? Na bado tena nikafuatwa mara tatu kwamba niingie. Kwa hiyo ni mpango wa vijana ambao waliamua tu kufanya, yani ni uwizi tu, yani kwamba watu hawana kazi ya kufanya, wanaamua kutengeneza vitu. Sababu mimi sijashuhudia Met Gala bado Zanzibar. Nikizungumzia Met Gala nazungumzia kuanzia mwanzo wa mlango mpaka ndani ya mlango, watu wamenyuka, wamependeza. Kama mtu kama Central Cee ameenda kwenye gala, umeona? Kama mtu kama Damson Idris, unaona that is Met Gala, unaona yes.
Na moja kati ya kitu ambacho tulikuona, ulidrip vizuri sana na shemegi, nakuomba kidogo, nataka nimalizane na hili jambo, limekuwa kubwa kabisa hili jambo.
Malizana dakika moja.
Huyo bado nakwambia ni Roy Brown na hizi harakati zake mnaziona nafikiria. Sasa juzi tulikuona ulidrip vizuri na nini, lakini pia mwisho wa siku tukaja tukaona mambo, mchakato wa kura ulivyokuwa, lakini pia baada ya kutoka jina la namba moja in Zanzibar kwa fashion, kwa model in fashion, tukaja tukamuona ni Fataki pale. Je, hii ulichukuliaje? Lakini pia baada ya hapo tulikuona wewe baada ya kutajwa mtu mwingine uliondoka.
Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja, mimi ndo mtu ambaye nilivaa vizuri kuliko mtu yeyote mule ndani. Yaani mimi niliingia kanisani nikiwa nimependeza kuliko padri. Sio nielewa. Thamani ya nguo nilovaa mimi kwenye hiyo kanisa ni sawa sawa na jumla ya matumizi yao yote waliotumia. Niliweka oda suti Zanzibar. Sio nielewa. Sababu iliyonifanya mimi niondoke kwa sababu nilikuwa sielewi kanisa. Yaani kuanzia padri anavyoendesha ibada, yaani alivyovaa tu yule padri mwenyewe. Yaani sawa sawa mimi nimepigiwa simu na client na kuonana naye tu. Yeye ndo kavaa kwenye kanisa lake.
Nataka kufahamu hiyo comment zimekuwa ni nyingi kwenye mitandao ya kijamii, padri padri, lakini sisi tunajua Galla Awards ilikuwa ni tunzo za category tofauti tofauti, lakini hususan kwenye fashion ulikuwepo wewe na baadhi ya watu.
Swali moja, kuna njia mbili za kujibu maswali. Kuna swali kwa swali na swali kwa jibu. Nataka swali moja, unamjua Clam Chris? Hakuna mtu ambaye amjui, si ndio? Alicomment Royz. Huyo ni mtu ambaye worldwide anatembea dunia nzima, wanamjua. Anakwambia nani? Rasco sema anakwambia nani? Bado MC anakwambia nani? Naila anakwambia nani? Mabantu anakwambia nani? Comment na comment 64 za Royz. Mpinzani na comment 3 azidi 4. Hizo upande wa comment. Hapo ananiambia je bro, nani mshindi?
Sawa, mimi nataka kufahamu vigezo vya kuwa model namba moja in Zanzibar au sehemu yoyote. Labda wewe una vigezo vyako na vile ambavyo vilikuwa vimeonekana pale sio vigezo rasmi.
Na vigezo vingi. Cha kwanza na kuwekea tofauti kati ya mimi na mpinzani. Mimi ndo muda ambaye nimefanya sinema kubwa mbili ambazo hajafanya hata siku moja na hawezi kufanya. Shafanya na Gabo Mawio, shafanya na Irene Uwoya, Zana Mapenzi, na ni watu ambao napiga nao story, naongea nao na harakati. Mimi nashirikiana na wasanii wa ndani na nje ya Zanzibar.
Na mfano upo anafanya video king, anaua mpinzani hata video moja ngoma moja. Akienda kwenye kushuti ngoma yeye ni mtoka nje anajijua uwezo wa tangu ameshinda tuzo leo unasema yeye amefanya hit gani? Mimi naita Mjini FM hapa. Inaita sasa hivi na viewers inakaribia 200,000 na yeye anaongea nini mwenye kanisa? Na muziki ana kitu. Kwa maana talent. Njoo kwangu mimi na documentary nimefanya vizuri Switzerland mwaka jana. Mpinzani ana hata moja. Mimi na documentary mtatu sasa bro. Na ya Musafa ya kama inazungumzia African Giant, maisha yanavyoishi ya kimaskini na nini, unanipata? Na documentary tatu zinafanya vizuri, mpinzani hata hii. Tuache hilo. Bro, mimi nina content ambazo zina viewers nyingi ambazo wewe ukimwambia sasa na account nzima. Umenipata? Sasa kama nakuzidi kwenye engo za music video, kwenye cinematic movie haupo. Ukija kwenye fashion mimi nina picha ambazo yagusi. Sasa wewe uchagua sababu gani? Ukija kwenye comment mimi ninazo kibao na wasanii wakubwa. Kisa yeye ameleta security. Security ndio ni watu ambao wajitangaza. Lazima walete. Kama unahisi kama msaada wa kusaidia, unawasaidia. Ingekuwa na tuzo ambazo za nini usaidizi bora. Unaita hata magazeti. Gazeti ni nzuri, lakini bro, social media ya TV na gazeti tofauti. Gazeti mimi nitasoma hapa, naweza nisisome. Social media nitaingia TikTok, nitafanya hivi, nitakuta. Akili hamna. Na uwezo ukaandaa kitu ambacho unaandaa ni shindano, alafu una hela. Huo ni wizi. Mpaka unasaidiwa vitu. Basi wewe kupona haja ya kutengeneza hivi vitu. Tuzo tuonyeshe tuzo. Mimi nina tuzo ya Zanzibar Modest Fashion Week. Walikuja Catwalk Killers, ni agency namba 1 Tanzania nzima. Mpinzani alishaenda kwenye cast mbili akataliwa. Cast ya mwisho juzi tu ya Blaza hapo akataliwa kwenye stage, hajui chochote. Aya, leo unampa tuzo. Unambabisha mizigo ambayo haiwezi.
Mimi nataka kufahamu neno moja kwake, lakini pia na waandaji wazima wa hizi tunzo za Galla Awards.
Mimi kwa upande wangu mpinzani kwanza nampa hongera, pia nampa pole. Pole kwa sababu anabebesha mizigo ambayo yani sio yeye, ni mtu ambaye msaidiaji. Yani yeye ni mwanamuziki anapata tuzo ya dance. Kwa hiyo lakini nampa hongera kupata toy ya kuchezea, kupiga story nyumbani na nini. Shout out sana kwake, ila ninachomsaidia au cha kumshauri afanye content, akue, afanye kitu kinachoeleweka, aache utoto mwingi, jina abadilishe. Fataki ni jina ambalo la Mrisho Mpoto na Model Fight ni unique. Yaani ni mtu tofauti. Inabidi ufanye kitu jamii kuige. Kwa atafute jina la
Neno moja kwa watu ambao wanatamani nao kuwa mamodo, lakini pia nao wawe ni miongoni mwa tunzo kama hizi ambazo zinakuja.
Okay. Watu ambao wanakuwa mamodo au wanahitaji kuwa mamodo, wito wangu kwenu jamani, ingieni, fashion ni nzuri sana. Ila mkiwa mnaingia epukeni, kuna wezi wengi sana. Kama watu wa juhudi, pambaneni. Haya mambo yanatokea jamani, yasivunje moyo. Yanatokea sana hadi kwa wasanii wakubwa. Kikubwa tu na akili, njoeni, afya muhimu, passion, confidence, unakuwa modo.
Asante sana.
Thank you sana bro. Wewe mwai bwana huyu mtu, unajua.
Haina noma.
Tutabonga fresh au vipi?
Yes, hii bado tuko Anu Soul Paradise na tulikuwa na moja kati ya modo ambaye anafanya vizuri sana Zanzibar na tumekamilishana naye. Nafikiria tutakuwa hatuna comment. Drop comment yako kupitia Coconut FM 101.9 kule Instagram, lakini pia Coconut FM Zanzibar kule YouTube ka subscribe, lakini pia angalia matukio yote ambayo yanaendelea. Mimi naitwa D2, utakuwa umefanya fresh kama utaenda kwenye akaunti zangu hivyo. Lakini pia vile vile tutamfuata pia Fataki ambaye pia naye kachukua tunzo Galla Awards ya 2025, pia naye atatujuza ya kwake kuhusiana na hili ambalo Royz Brown amelizungumza kwa siku ya leo. Next, ka subscribe uendelee kuenjoy matukio ambayo yanaendelea hapa.